Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Tarehe 14 mwezi wa pili kwenye Valentine's Day mwaka huu 2019 ni mwaka mmoja unatimia tangu Zari The Bosslady aachane rasmi na Diamond Platnumz. Inakumbukwa sana siku kama hii ya Valentine's Day mwaka 2018 pale ambapo Zari The Bosslady alipost usiku usiku hivi saa mbili mbili ua jeusi ambalo liliambatana na ujumbe mrefu akieleza kwamba anaachana na Diamond Platnumz kutokana na tabia za kujirudia rudia za usaliti katika mahusiano yao. Huo ulikuwa ni ujumbe uliosambaa kwa kasi sana kipindi hicho, na ilikuwa ni story kubwa mno kwamba hatimaye Zari The Bosslady ameamua kuachana na Diamond Platnumz. Lakini katika Valentine's Day ya mwaka huu 2019 mambo yanaonekana kuwa tofauti, hasa kwa kile ambacho amekipost katika Snapchat. So ameposti mfululizo wa picha pamoja na video zikionyesha lundo la maua ambalo ametumiwa na yule ambaye inaonekana ni mpenzi wake. Yeye anamuita King Bae. Sasa katika moja ya picha ambayo inaonesha puto ili ambayo limeandikwa I love you, ameandikia caption akisema, "This was meant to find me at the office. I left early not knowing. Delivery guy called to ask my home address. Here we are." Akimaanisha kwamba huu mzigo ulikuwa umfikie kupitia ofisini, lakini aliondoka mapema. Kwa hiyo akapigiwa simu na mtu ambaye huwa anamletea mzigo, akamletea nyumbani bila shaka. Lakini katika hizo zawadi zinazoonekana za maua hapa ni ameandika tu King Bae. Alafu katika nyingine ambayo anaongea hapa akieleza jinsi ambavyo huyo mwanaume amemfanya afurahi na kwamba anasubiria kwenda vacation Cape Town, akasema tu a blessed man, yani huyu jamaa ambaye yuko naye sasa hivi ni mtu aliyebarikiwa kuwa naye.
So King Bae decided to spoil the hell out of me. I can't wait for our vacation in Cape Town. So you still want to showcase your flowers. Guys, this is so beautiful. I love them. That is meant to be mine. Yes, friend. Huh? That is meant to be mine. I'm so overjoyed. That. What? You think? So these flowers, there's a box. Cannot wait to no! Man, this nigga is the real thing.
Kwa hiyo anafurahi na anasema kwamba moyo wake umejaa furaha kipindi hiki. Kwa hiyo ni Valentine's Day tofauti kidogo ukilinganisha na ile ya mwaka 2018. Kwa hiyo ni official kwamba sasa hivi tayari Zari The Bosslady kashapata mwanaume mwingine ambaye bado hajamtambulisha rasmi watu wamfahamu, lakini yeye anamuita tu kwa kodi yake anayosema ni King Bae. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho umekiona na kukisikia? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.